Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, jana palizuka maswali mengi sana kwenye kikao ambacho kilikaliwa, kikao cha katikati ya msimu, takwimu na kuangalia maendeleo ya Young Africans. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilibainishwa vilikuwa vingi na maswali mengi kwa engineer ni kuhusiana na yuko wapi Faridi Musa Malki, lakini pia yuko wapi Salum Sure Boy Abdallah. Hawa watu wanatafutwa na wametajwa. Sasa Engineer Hersi Said ametoa majibu juu ya hayo. Ikumbukwe jana walikaa kikao cha tathmini kuangalia klabu yao inaenda vipi, changamoto katika klabu ya Young Africans na walipofikia. Mambo ambayo waliyabaini ni haya. Jambo la kwanza walibaini kwamba Young Africans ndiyo timu ambayo imepoteza, yani imeruhusu mabao machache mpaka hivi sasa tangu kuanza kwa msimu mpaka kumalizika kwa mzunguko wa kwanza, ikiwa imeruhusu mabao matatu. Pili, wakagundua Young Africans ndio timu yenye magoli mengi. Hayo ni huo ni ubora ambao wanaozungumzia. Lakini tatu, ndio timu ambayo haijapoteza mpaka hivi sasa. Hiyo ni strengths ya Young Africans. Lakini sasa wakagundua pia Young Africans kwenye swala la kiufundi bado sana. Sasa hapa naomba unielewe vizuri. Engineer Hersi ndiye ambaye anamwaga ya chumbani na kuyaweka sebuleni. Bwana, mashabiki wengi wanadai kwamba playing style ya Young Africans imebadilika na haipo, kwanza haionekani kwamba Young Africans wanacheza vipi. Ikiwa playing style ya Young Africans ilikuwa ni kugusa, piga pasi, piga pasi, wanamiliki alafu wanakushambulia, kwa maana ya timu ambayo ilikuwa ni hatari zaidi, yani unakufunga huku wanakutesa. Sasa ile play style imepotea kabisa, na ikumbukwe kwamba watu wengi wanalia na kocha wakisema kwamba kocha ndiye ambaye anaisababisha Young Africans ionekane kwamba imepoteza uhalisia wake kwenye uchezaji, imepoteza radha yake, lakini bado watu wanasema kwamba Young Africans ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa ina mwendelezo mzuri kwenye ligi, kwa maana ya haijapoteza mechi ngumu, mechi rahisi, imeshia tu kusale michezo minne mpaka hivi sasa. Sasa kuna jambo ambalo Young Africans wanalimisi ni kuhusiana na rotation, kwa sababu kocha anafeli kufanya rotation ya kikosi, kwa maana ya anaoanza nao wanakuwa bora, lakini anashindwa kuwapika wachezaji ambao wanakosaga nafasi ili waje kumsaidia baadaye. Ndi kitu ambacho wengi sana kimewaumiza na kitu ambacho kinawafanya wengi waone kwamba kama vile kocha anashindwa kufeli kabisa kabisa. Sasa jambo ambalo Young Africans waliliadhimia ni kwanza walibidi wamuondoe kocha ambaye alikuwepo, kocha msaidizi ambaye alikuwa ni Patrick Mabedi. Yule ndo alikuwa kocha mkuu, kocha msaidizi wa Pedro Goncalves. Sasa baada ya hapo baada ya kumuondoa Patrick Mabedi wakawa wamemleta yule lecturer wao, Azam walikuwa wanamuita lecturer bwana Hamdan, ile bonge moja la kocha. Sasa ndio atakuwa kocha msaidizi na atasaidiana na Pedro Goncalves. Kwa nini? Kwa sababu bwana yule jamaa ana dream, lakini pia ana jicho la kuona wachezaji. Ndiye ambaye aliinua wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, wakina Tepsi Evans wa Azam FC. Sasa alivyoenda KMC pia alifanya makubwa zaidi. So Young Africans wameamua kumkaribisha kama kocha msaidizi ili kumuongezea nguvu Pedro Goncalves. Na Young Africans wanasema kwamba kwa sasa wanataka warudishe wale wachezaji ambao wengi walikuwa wanajiuliza wako wapi. Hapa anazungumziwa Sure Boy, hapa anazungumziwa Farid.